Yes, mwana michezo, karibu sana tuzungumze taarifa za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi tukiangazia kila ambacho kinaendelea hasa kwenye habari mbalimbali, kile ambacho tayari kimeshakwisha kutokea, lakini pia na yale ambayo tunataraji kutokea huko mbeleni. Sasa kubwa zaidi, kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe, nikwambie tu asante sana kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji mzuri wa MKENTU Online. Lakini kama bado hujaweza kujiunga nasi kwa kusubscribe, itakuwa ni wakati wako mzuri zaidi wa kubonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya MKENTU Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa leo hii niko mitaa ya Twiga na Jangwani pale jijini Dar es Salaam, hasa kuangazia kile ambacho kilishakwisha kutokea kwa upande wa Young Africans, na kubwa zaidi ni kwa upande wa Haji Sunday Manara. Huyu ni anaitumikia pia klabu ya Young Africans japokuwa bado yuko kwenye adhabu, lakini haimzuii au haimnyimi haki ya kuendelea kufanya mambo kadha kadha ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa mengi sana alikuwa akiendelea hasa mara baada ya Young Africans kuweza kuonekana kama wameonewa katika bao ambalo lilikuwa linaonekana kama wao walihisi ni bao ambalo mpira ulipigwa na Stephane Aziz Ki pale Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Sasa Haji Sunday Manara yeye ameamua kumfuata DM au kumtumia ujumbe wa moja kwa moja kwenye upande wa Instagram. Aliyekuwa mwamuzi wa mchezo huo anaitwa Beida Dahane, Beida Dahane ambaye anatumia hivyo katika upande wa Instagram na kuweza kuwadhihirishia wanayanga na kuwaonyesha Tanzania kile ambacho kile walikuwa wakijibizana katika upande wa message kwenye Instagram. Sasa ilikuwa ni conversation ambayo nitaisoma kwa lugha ya Kiingereza ambayo walikuwa wanaifanya kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Beida Dahane ambaye alikuwa ni mwamuzi wa mchezo huu wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans pale nchini Afrika ya Kusini. Alianza kwa kusema hivi Haji Sunday Manara akasema, "No special camera for VAR camera when Lomalisa did a foul, the referee went to overlook, but you didn't go to overlook the goal in incidents. Are you serious? Please say sorry for us." Akaja kumjibu Beida Dahane akasema, "That foul was tight for VAR official to decide. That's why they told me to go and realize. Also in that goal situation, it was easy for them to decide. So if there is any mistake, it's just based on their decision, sir." Akaja pia akaendelea kuzungumza pia akasema, "Sir, that is football and mistake happens when always. Why Tanzanians are attacking me? Who was in control of VAR? I can only go to VAR if the controllers of it finds a tight situation. Otherwise, I listen for them. Stop attacking me, please. I'm human. I'm human being, can't be perfect, and let life proceed, sir. Sorry, but don't attack me." Akaendelea kusema pia, "Sir, can't say sorry, may me I'll say sorry to God because I was not the one who took the decision for such situation. If there is any mistake, I'll say sorry to God. You are attacking me, please, Tanzanian. I was in a VAR room and it is wanted tight for them to decide. You also need to say sorry to me. You are attacking me a lot. Personally, I just not in." Akaja kujibu Haji Sunday Manara akasema, "Personally, I'm just not in argument with your horrible decision. You messed up the match because of your own personal reason and did not do us justice at all. Okay sir, I'm sorry, but God knows. Thank you." Akasema, "Thank you brother." Haji Sunday Manara akaja kusema, "Thanks brother. Karibu Tanzania, the most beautiful country of Africa." Akaja kusema, "Okay, tell Tanzanian fans that's football and there is always a mistakes. They don't need to attack me with such abusive languages, please."
Huyu ni Haji Sunday Manara, namna ambavyo alikuwa akijibizana na aliyekuwa refali wa mchezo wa Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns, anaitwa Beida Dahane ambaye alichezesha mchezo huo kule Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Asante kwa kuendelea kufuatilia MKENTU Online kwa sababu taarifa ni nyingi sana za kukufikia wewe, na hakikisho letu siku zote ni kuhakikisha basi unazipata taarifa hizi kwa ukubwa na kwa umakini zaidi. Asante na.